Na leo kama mnavyoona wananchi walivyokuwa wamejumuika hapa, ni kwamba tunaonyesha ni mambo gani ambayo tunayofanya, na hii yote ni kutokana na kwamba huduma za afya zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa, ambapo uwekezaji wa vifaa tiba, miundombinu iliyofanyika katika taasisi yetu ya MOI ni kwa kiasi kikubwa, ukizingatia katika kipindi cha miaka 2 ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya. Ukizingatia leo tunaeleza ni mambo gani ambayo tunayafanya katika taasisi yetu ya mifupa, na tumejitahidi sana kutokana na miundombinu tuliokuwa nayo, baadhi ya operations au baadhi ya tiba zingine ambazo zilikuwa zinapatikana nje kwa sasa hivi zinapatikana pale MOI. Kwa leo tunawaalika wananchi wa Dodoma na mikoa mbalimbali walioweza kuhudhuria katika sherehe hii ya miaka 70 ya TNMC waweze kufika kujionea huduma tunazozitoa kwa miundombinu tulikuwa tumepatiwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji wa tasnia ya afya. Pia huduma zimeweza kuboreka kwa maana ya kwamba tunategemea kupata vifaa vingine, kwa mfano MRI nyingine mpya, CT scan nyingine mpya.
Pia nipende kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka 2 ya uongozi wake. Ni kipindi ambacho amefanya mambo mengi katika tasnia yetu ya sekta ya afya, lakini pia sisi kama wauguzi na wakunga tumeboreshewa pia maslahi, tumepanda madaraja. Kipekee tunampongeza sana, tunamwombea Mungu azidi kumongoza vyema ili na sisi wananchi na watumishi wote tukafaidike na uongozi wake.
Tunapokea pia watoto wenye vichwa vikubwa, moja kati ya tatizo ambalo kubwa sasa hivi wanaokuja pale katika taasisi yetu ya mifupa MOI. Watoto hawa mara nyingi huwa wanakuja katika hali ya kucheleweshwa. Kwa hiyo tunashauri jamii, ukipata mtoto kichwa kinakuwa, wamwaishe hospitali ili huduma mwafaka apewe kulingana na kile kitu ambacho wahudumu tutaigundua. Lakini sambamba na hilo, tunaiasa jamii kuendelea kuchukua tahadhari kutokana na shida za barabarani. Kwa hiyo wawe makini katika kutumia vyombo vya usafiri, na pia wanaotembea kwa miguu wahakikishe pia wanatembea kwa kufuata utaratibu na kuzuia ili wasipate ajali.